Sasa nini maana ya madhabahu? Nini maana ya neno madhabahu? Yaani hii hapa. Nini maana ya madhabahu? Madhabahu ina tafsiri kuu nne. Na hizi tafsiri ninazokupa ni tafsiri za kibibilia zilizothibitishwa Agano la Kale na Agano Jipya. Tafsiri ya kwanza ya neno madhabahu, yani hii unayoiona hapa, hii. Tafsiri ya kwanza, madhabahu ni mahali maalum pa kumtolea Mungu dhabihu. Ndio tafsiri ya kwanza ya neno madhabahu. Lugha ya Kiebrania inaleta tafsiri hiyo hiyo, lugha ya Kiyunani yani Kigiriki, maana Biblia imetoka kwenye tafsiri kuu mbili, Kiebrania na Kigiriki yani Kiyunani. Tafsiri ya kwanza ni mahali maalum pa kumtolea Mungu dhabihu au sadaka. Kwa hiyo mtu yote akisema naenda madhabahuni pa Mungu, maana yake naenda mahali maalum pa kumtolea Mungu dhabihu au pa kumtolea Mungu sadaka. Hiyo ni tafsiri namba moja. Tafsiri namba mbili, madhabahu ni mahali pa juu pakuu palipoinuka sana pa Mungu kusema na watu wake. Madhabahu ni mahali pa juu pakuu palipoinuka sana pa Mungu kusema na watu wake. Yaani mtu yote akisema naenda madhabahuni, maana yake naenda mahali pa juu pakuu palipoinuka sana pa Mungu kusema na watu wake. Bwana asifiwe. Sasa hizi tafsiri hizi naomba uzishike vizuri, alafu utarudi kinyume chake. Mtu anaposema navunja madhabahu, anapambana na nini? Ni mahali pa juu pakuu palipoinuka sana pa Mungu kusema na watu wake. Wafalme wa Kwanza sura ya 3, Wafalme wa Kwanza sura ya 3, Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari ule wa 4. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 5. Anasema hivi: basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Mstari wa 5. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Anasema Sulemani alipowekwa wakfu kuwa mfalme, kitu cha kwanza akaenda Gibeoni. Gibeoni ndiko mahali palipokuwa na madhabahu ya Mungu aliye hai, mahali pa juu pakuu palipoinuka sana. Sulemani akaenda akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa. Alipomaliza kutoa sadaka akaenda kulala. Alipolala Mungu akamtokea katika ndoto ya usiku, akamwambia Sulemani, omba utakalo nikupe. Mungu alimtokea kupitia madhabahu yake. Pale alipotoa dhabihu za kuteketezwa kupitia madhabahu ya Mungu, Mungu akamtokea. Kwa hiyo tafsiri namba 2 ya neno madhabahu ni mahali pa juu pakuu palipoinuka sana pa Mungu kusema na watu wake. Ndio tafsiri yake. Na ndio maana kwa tafsiri hiyo, ndio maana kiongozi yeyote wa ibada, siku ya ibada yuko madhabahuni, na neno atakalolitamka linatoka mahali pa juu pakuu palipoinuka sana. Hiyo ni tafsiri namba 2. Tafsiri namba 4, namba 3, madhabahu ni mahali pa mwisho pa mwanadamu kupeleka matatizo yake. Madhabahu ni mahali pa mwisho. Yaani ukisikia neno pa mwisho, ni kweli pa mwisho. Yaani mahali pa mwisho pa mwanadamu kupeleka matatizo yake, kupeleka mahitaji yake, kupeleka shida zake, kupeleka kile alichonacho moyoni mwake. Mahali pa mwisho ni kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Sasa unapelekaje matatizo yako kwenye madhabahu ya Mungu na ni mahali pa mwisho? Unapeleka kwa njia kuu mbili. Njia ya kwanza, na hii naomba unitegee masikio vizuri. Kwa mfano, una mtoto wako mkorofi mno, akusikii, peleka wapi? Kijijini, polisi.
Ita wazee, hasikii. Mahali pa mwisho ni kwenye madhabahu. Sasa unampelekaje? Njia mbili. Njia ya kwanza, unaweza ukachukua sadaka yako wewe, sadaka ile sadaka ukaipeleka kwa jina la huyo mtu, awe mtoto, awe mume, awe mke, awe mzazi. Na hiyo sadaka leo kwenye ibada, hapa nilikuwa nafuatilia ibada vizuri kwa kweli ilivyokuwa inaenda. Kuna saa watu walipita kutoa shukrani zao za wiki. Wengine ametoa si shukrani ya nini, mwingine si ametoa zaka. Ngoja nikwambie siri iliyo kwenye sadaka. Inawezekana wewe ukawa sio fungu la kumi unaleta, wewe ukawa sio shukrani ya wiki unaleta, lakini ukasikia wale wenye sadaka zao shukrani ya wiki si na nini wapite madhabahuni. Wewe ukawa na sadaka yako, sio shukrani ya wiki wala sio zaka, lakini ukawa na sadaka yako unasema, Mungu, hii sadaka naiambatanisha na nafsi na moyo wa mtoto wangu, ninampeleka mbele ya madhabahu yako. Mimi kama mzazi, mimi kama fulani, akili yangu imefikia mwisho. Hii sadaka ninaipeleka kwa jina, kwa niaba ya mtu, nafsi ya mtu, na itakapopokelewa ikapelekwa kule madhabahuni, kuna mambo yanayotokea ambayo nitaeleza Mungu akitupa neema siku ya kesho. Usione mambo yanayofanyika hapa kwenye madhabahu hii ukafikiria ni mambo ya kawaida. Haya mambo kwenye ulimwengu wa roho yamebeba siri kubwa mno. Sasa unaweza ukachukua sadaka ukasema hii natoa kwa ajili ya mtu fulani, hii natoa kwa ajili ya ndoa yangu, hii natoa kwa ajili ya biashara yangu, hii natoa kwa ajili ya mapito magumu nayoyapitia. Sasa kwa asili na kwa mujibu wa maandiko matakatifu, sadaka ikienda madhabahuni haiendi kama pesa, inaenda kama hitaji la mtu. Ndio maana sadaka Kornelio ilipofika mbele za Mungu haikusimama kama vitu, haikusimama kama pesa, haikusimama kama mifugo, haikusimama kama kitu fulani, ilisimama kwa niaba ya nafsi. Na ndio maana kupitia ile sadaka Kornelio, Mungu akasema, malaika, hebu nenda duniani, kuna mtu ametoa sadaka na kuna shida anayo kwenye maisha yake, hii sadaka yake isiende bure. Kwa hiyo unaweza ukamleta mtu madhabahuni kwa njia hiyo ya kwamba Mungu, natoa sadaka. Wakati huo hajui mchungaji, hata wakati mwingine hata mume hawezi kujua au mke hajui. Na ukasema kwa jaribu nalolipitia na kwa jinsi ambavyo mtoto huyu nimeshafikia mwisho, mimi nimeita wazee, nimepeleka polisi, nimepeleka kila mahali, sasa nampeleka mahali pa mwisho. Ukishamleta madhabahuni, madhabahu inajua namna ya kushughulika na watu. Nitakuja kueleza nashughulikaje na watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini sivyo tu, kuna sadaka huwa inakuwaga ya madhabahuni. Yaani kuna mtu mwingine katikati ya wiki au muda fulani anakuja tu na sadaka yake hapa hapa madhabahuni, anakuja hapa anaiweka hapa madhabahuni, anasema na Mungu wake, Mungu nakuja mbele, hakika Mungu najaribu. Unaacha sadaka yako hapa madhabahuni. Hiyo bado kwenye Biblia ruksa ilikuwepo, Agano la Kale na Agano Jipya ipo. Yaani wewe mwenyewe unaweza ukaleta sadaka ambayo iko pale. Sasa ile nayo ina masharti yake. Sadaka namna ile huwezi kujua mtu amesema nini na Mungu wake. Na ndio maana hata wale wanaofanya usafi wakikuta ile wasiguse. Hivyo hivyo waichukue wapeleke ofisini humo. Maana kuna mwingine hapa amesema maneno magumu akaja akaacha hapo. Lakini sivyo tu. Njia ya pili ni mahali pa mwisho kivipi? Ukisikia mtu anasema maneno haya, fulani umenidhulumu wewe, nimemwachia Mungu. Tafsiri yake nimekukabidhi madhabahuni. Ndio tafsiri yake rahisi. Fulani ndoa yangu ilikofikia nimemwachia Mungu. Yaani neno nimemwachia Mungu ndio nataka uliandike. Neno nimemwachia Mungu maana yake nimepeleka madhabahuni, mahali pa mwisho. Na mtu akishakwambia nimemwachia Mungu, maana yake sasa ameshakukabidhi kwenye madhabahu ishughulike na wewe. Na nitakuja kueleza namna ambavyo madhabahu inashughulika na watu. Inashughulika na watu wa aina mbalimbali bila kujali cheo, umri, elimu, nafasi. Yaani hii tu madhabahu unayoiona hapa hii ina mambo makubwa mno yamejificha katika ulimwengu wa roho ambayo utakuja kuyaona mbele ya safari. Tafsiri namba 4. Tafsiri namba 4 ya neno madhabahu. Tafsiri namba 4. Madhabahu ni mazingira maalum ya kumruhusu Mungu kufanya kazi na mwanadamu. Hiyo ni tafsiri namba 4. Madhabahu ni mazingira maalum ya kumruhusu Mungu kufanya kazi na mwanadamu. Yaani Mungu anapotaka kufanya kazi na mwanadamu, anapotaka kufanya jambo na mwanadamu, lazima kuwe na mazingira. Hayo mazingira ndio yanayoitwa madhabahu. Na ndio maana tukiangalia hili jengo hapa, ili liweze kuitwa kanisa, liweze kuitwa jengo la ibada, kinachotambulisha kuwa hili ni jengo la ibada ni mambo mawili tu, mawili tu. Namba 1, madhabahu. Namba 2, msalaba. Ukiondoa hii madhabahu hapa ukaivunja, ukaondoa na huu msalaba hapa, huwezi kusema ni mahali watu wanamwabudu Mungu. Ukimuuliza hata mtu akamwambia ni ukumbi wa sherehe, ni gala la mahindi, ni jengo limejengwa. Hata ukimchukua kichaa kabisa, likichaa yani taira kabisa, ukamleta hapa, alafu ukaondoa vitu vyote, ukamuuliza hili jengo ni nini? Kwa sababu ni taira, tukwambia li nyumba likubwa, hili nyumba likubwa. Kama akili ziko kidogo atasema huu ni uwanja, ni ukumbi huu, ni ukumbi wa harusi au wa sherehe. Lakini ukiweka madhabahu na msalaba, ukamleta hata kichaa, ukamwambia hapa ni wapi, atakwambia kanisani. Kwa nini? Kitambulisho cha kwanza ni madhabahu. Bwana asifiwe. Kama tuko wote sema amen. Kwa hiyo madhabahu ni mazingira maalum ya kumruhusu Mungu kufanya kazi na mwanadamu. Ili mwanadamu afanye kazi na Mungu lazima iwepo madhabahu. Na ili Mungu ili afanye kazi na mwanadamu lazima iwepo madhabahu. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia utaona Ibrahimu alipotoka katika nchi ya Uru wa Kaldayo, alipotua nchi ya kwanza akaambiwa na Mungu, hapa utakaa wiki 2. Cha kwanza akajenga madhabahu, cha pili akajenga hema lake la kulalia. Alipotoka hapo akaenda eneo lingine, akaambiwa hapa utakaa miezi 2. Cha kwanza anajenga madhabahu, cha pili anajenga hema lake la kulalia. Kwa hiyo madhabahu ni mazingira maalum. Nataka ushike lile neno maalum, maalum. Nitakuja kukueleza kwa nini viongozi wa kanisa wanakaa madhabahuni, kwa nini akija mtu akai madhabahuni kwa sababu ya cheo chake. Mazingira maalum ya kumruhusu Mungu kufanya kazi na mwanadamu. Tumesoma kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Hapa wanatajwa watu wafuatao. Wa kwanza kabisa Gideon aliyekuwa mwamuzi wa Waisraeli kwa kipindi hicho. Wa pili ni jeshi la Wamidiani, na watatu ni Waisraeli. Maandiko matakatifu yanasema Waisraeli kwa kipindi kirefu sana walipita kwenye shida, waliteswa sana na Wamidiani. Na maandiko matakatifu yanasema hawa Wamidiani waliamua kuwatesa Waisraeli mpaka wakawa wanakosa usingizi. Biblia inasema ilifika mahali Wamidiani wakipiga kambi kwenye vituo vya Waisraeli, wanachukua chakula chote, wanabeba ngano, wanabeba mazao yote. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza sura ya 6 utaona alikuwa anazungumza mpaka ikafika mahali Waisraeli wakakosa riziki ya siku, wakaanza kumlilia Mungu usiku na mchana, wakamwomba Mungu tuokoe na mkono wa Midiani. Walikuwa wakija Waisraeli wakishaona tu jeshi la Wamidiani wanakuja, wao wanaenda wanakusanya ngano, wanapeleka kwenye mapango, wanakusanya wanaenda kuficha kwenye mapango. Sasa Biblia inasema siku moja Gideon akiwa anapepeta ngano ili akazifiche kwenye mapango wa Midian wasije wakaziona, akaona ghafla pembeni yake kulikuwa na jiwe. Unaposikia mwamba haina maana mwamba kama mlima. Mwamba ni jiwe, linaweza likawa na ukubwa wa eneo hili hapa, au kunaweza kukawa na ukubwa wa hivi vifaa vilivyowekwa hapa juu, kutoka hapo juu mpaka chini. Sasa akamwona kuna mtu amekaa juu ya mwamba, juu ya jiwe, alafu amevaa mavazi meupe, ana fimbo mkononi mwake. Amekaa juu ya jiwe hili na pembeni yake kuna jiwe dogo, kamwamba kidogo hivi. Sasa yule mtu akamwambia Gideon, amani iwe nawe shujaa. Gideon akamwambia, amani gani wakati tunateswa na Wamidiani? Yako wapi matendo aliyotusimulia baba zetu? Mbona tumesoma kwenye history ya kwamba kama tukifanya mabaya tukatubu Mungu anatusamehe. Mbona mwaka huu tumetubu, tumelia miaka hii, tumeomboleza, Tumeungama mbele za Mungu, mbona Mungu anaacha tunaendelea kupigwa na Wamidiani? Biblia inasema wakaongea kwa muda mrefu na yule mtu, na Gideoni hakujua ya kwamba alikuwa ni malaika. Maandiko matakatifu yanasema mwisho kabisa yule malaika akamwambia Gideoni, sawa, mimi naondoka. Gideoni akamwambia, kabla hujaondoka naomba nikuandalie chochote. Akaingia akakamata mnyama zizini, akaenda akachemsha supu, akaiandaa vizuri, akamletea, akamwambia, naomba upokee kwenye bakuli supu hii. Yule malaika akamwambia, iweke juu ya mwamba huu. Alipoweka, yule malaika akachukua fimbo akainyoshea pale. Maandiko matakatifu yanasema moto ukashuka kutoka mbinguni ukailamba ile supu yote na nyama yote. Gideon akatambua ya kwamba alikuwa ni malaika wa Bwana. Gideon akasema, ole wangu Bwana Mungu, kwa kuwa leo nimemuona Bwana uso kwa uso. Maandiko matakatifu yanasema yule malaika akamwambia, usiogope, hutakufa. Gideon alipoona malaika ameondoka, akajenga madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Yehova Shalom kwa Kiebrania maana yake Bwana ni amani. Mungu amenitokea kwa amani. Alipojenga madhabahu kwa mara ya kwanza, akasikia sauti ya Mungu ikimwambia, Gideon, mimi Mungu si kwamba sioni mnavyoteswa na Wamidiani. Ninaona Wamidiani wanavyowatesa, ninaona mnavyopigwa. Mimi Mungu kilio chenu nimekisikia, lakini ninashindwa kuja kuwaokoa. Gideon akamuuliza Mungu, kwa nini? Ninaogopa kuja kuwaokoa kwa sababu katikati ya mji imejengwa madhabahu ya Baali. Na ile madhabahu ya Baali watu wote wa mji wanaenda kuabudu pale. Na sio madhabahu peke yake, limewekwa na lisanamu likubwa juu. Kwa hiyo mimi Mungu siwezi kuja kuwaokoa, alafu sadaka za shukurani, sadaka sijui za nini mkapeleka kwa Baali. Kwa hiyo mkitaka nije niwaokoe, lazima mnitengenezee mazingira. Gideon akamuuliza Mungu, mazingira gani? Akamwambia, kavunje madhabahu ya Baali iliyoko katikati ya mji, ambayo hata baba yako naye ni mzee kiongozi wa ile madhabahu. Alafu ukishavunja ile madhabahu, jenga madhabahu yangu mimi Mungu aliye hai. Alafu toa ndama wa miaka 7, alafu toa sadaka kuteketezwa. Ukishanijengea hiyo madhabahu, kazi ya kuokoa niachie mimi. Bwana asifiwe. Kama tuko wote sema amen. Biblia inasema Gideoni akachukua watu 10 miongoni mwa wanajeshi wake. Alafu akaogopa kwenda mchana, ikabidi aende usiku. Hapa tunasema Gideoni alitumia hekima. Hekima. Na kwenye maisha yako muombe sana Mungu akupe hekima. Ukikosa hekima, unaweza ukafanya kitu kizuri kikaleta tafsiri mbaya. Hekima. Kwa nini? Gideoni kwanza ana uhakika ametumwa na Mungu. Kwa hiyo angeenda mchana, vunja vunja madhabahu ya Baali, na lile sanamu limeinua mikono juu hivi, vunja vunja mchana peupe. Lakini naye angekamatwa, anauawa pale pale. Na hakuna kesi mbaya duniani kama ya kukashifu Mungu wa mtu. Hilo mnalifahamu. Wewe ukitaka ufe saa hiyo hiyo, kashifu Mungu ya miungu ya watu. Yaani kitendo cha kukashifu miungu ya watu, dakika hiyo hiyo ukikamatwa wewe haupo tena duniani. Ukitaka kupigwa mpaka usambaratike, nenda mahali watu wanakoabudu mamitambiko, alafu ufike pale useme, na nyie mnaabudu abudu nini hapa? Vunja vunja hayo mavitu, hutashuka mlimani. Hakuna kitu kibaya kama miungu ya watu. Gideon akaona nikienda mchana wataniua. Na Gideon kweli angeenda mchana angefanikiwa kuvunja madhabahu ya Baali, lakini naye angeuawa pale pale. Lakini angeenda mbinguni. Yaani sio kwamba asingeenda mbinguni, angeenda mbinguni, ila amekufa kizembe, maana hakutakiwa kufa kwa njia ile. Sio kila kifo tu ni Mungu, vingine ni uzembe. Kwa hiyo akaona hapa dawa ni kuondoka usiku. Maana Mungu hakumwambia avunje mchana, asubuhi wala jioni, alimwambia tukavunje. Sasa pale atumie akili na utashi Mungu aliyompa. Akaona kwa hekima ni usiku. Akafika saa 7 na wanajeshi wake 10, watu wamelala kabisa. Akaanza vunja madhabahu ya Baali, vunja kata kata madhabahu ya Baali. Wakalipanda na lile sanamu ambalo limetengenezwa mikono iko juu hivi, kata mikono tupa kule, kata kichwa tupa kule, kata miguu, kata kiwiliwili tupa Kule wakamaliza wakajenga madhabahu ya Mungu aliye hai usiku huo huo. Wakamaliza wakachukua ile ndama wakamtoa sadaka, wakamaliza wakaandika Yehova Nisi, Yehova Yire, Yehova Shama, Mungu aliye hai, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, huyu ndio Mungu anayepaswa kuabudiwa. Alafu wakaondoka. Bwana asifiwe. Wale jamaa asubuhi kama kawaida wanakuja kufanya ibada. Wako wazee wengi wanakuja pale. Hao kufika pale, mabadiliko. Ile sanamu haipo, madhabahu ya Baali haipo. Wakaanza kuulizana, jamani Mungu ameenda wapi? Yeye mimi sijamuona. Naye hebu niambie Mungu ameenda wapi? Hatujui. Fulani Mungu ameenda wapi? Hatujui. Wanazo, jamani Mungu leo ameenda wapi? Kijana mmoja akaona kichwa cha Baali kule, ile sanamu. Akamwambia wazee, Mungu amekufa. Mungu kafa. Wazee, he? Kichwa iko wapi? Hiki hapa. Mikono hii hapa. Wakaanza swali la pili, nani kaua Mungu? Msako kaanza mtu kwa mtu. Nani kaua Mungu? Sijui. Nani kaua Mungu? Sijui. Nani kaua Mungu? Sijui. Jamani, nani kaua Mungu? Mtu mmoja akasema Gideoni mwana wa Yoashi ndio aliyeua Mungu. Wakaenda kumuita mzee Yoashi, maana yeye alikuwa ni kiongozi wa ile madhabahu. Akamwambia mzee, twende. Njoo hapa. Akaja akamwambia, angalia, Mungu kafa sasa, tutamuomba nani? Kichwa kile pale, miguu ile pale, kiuno kile pale. Mungu amekufa. Nani ameua? Sasa si mtoto wako Gideoni. Mlete mwanao afe. Ukisoma pale anamwambia mlete mwanao afe. Yule baba Yoashi kweli naye anaabudu hapo, ila akaangalia kichwa kimekatwa pale, miguu imekatwa. Akawageukia wale wazee waliokuwa wakishindana naye. Biblia inasema, akauliza wazee, hivi kweli mtamtetea Baali ninyi? Yeye atakayemtetea na auawe hivi asubuhi. Kama Baali ameweza kuuawa, basi na huyo anayemtetea naye auawe hivyo hivyo. Wale wazee wakasema hatuelewi bwana, tuambie. Yoashi akawaambia, kwenye historia ya maisha yenu mmewahi kusikia Mungu anakufa? Wakasema hata sisi leo ndo tunashangaa. Mmewahi kusikia Mungu anapigwa? Wakasema ndo tunaona leo. Akamwambia mimi nadhani muiteni Yerubaali. Yerubaali ni Gideoni. Aitwe Gideoni aeleze yeye. Gideoni akaitwa pale kwa wazee. Akamwambia Gideoni, una kesi ya nini? Umeua Mungu. Gideoni akasema, jamani, hivi mimi kabisa Gideoni kama Gideoni ni mwe Baali, labda Baali mmembebesha mizigo mizito. Na akauliza, ngoja niwaulize swali nyie wazee. Kama kweli Baali angekuwa ni Mungu, Mungu anahitaji kutetewa na mwanadamu? Kama Baali angekuwa ni Mungu, basi achana na yeye kutetewa. Wakati anakatwa mkono alishindwa hata kupiga ukunga uwi. Wakasema hata sisi tunashangaa. Gideoni akawaambia, sasa huyu Baali inaonekana mizigo imezidi, amekufa. Ila kuanzia leo muabuduni huyu Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi, alafu muone kama atawaacha. Biblia inasema wale watoto wakapiga magoti wakasema, kama kweli amekatwa shingo, amekatwa mikono, amekatwa miguu, hili ni Mungu linalokufa, achana nalo, tumwabudu huyu Mungu wa Gideoni aliye hai. Sasa ukisoma maandiko utaona Mungu akamtokea Gideoni mara nyingine, akamwambia Gideoni, sasa nakuja kuwaokoa. Hivi vita kuanzia leo sio vya kwenu tena. Maadamu mmeshanitengenezea mazingira, mmenitengenezea madhabahu yangu, mazingira yangu mimi, hivi vita navichukua mimi, napigana upande wenu. Kwa hiyo sasa Gideoni, tangaza wanajeshi wako wote wote, alafu wapange ujue wako wangapi, alafu wale wa Midian wanaowatesa msiwasubiri waje, mnawafuata huko huko, alafu mimi Mungu nitakuwa katikati yenu. Gideon akahesabu wanajeshi wake, akapata wanajeshi 32,000. Mungu akamwambia Gideon, kwa hao wanajeshi 32,000 mtaenda kupigana na Wamidian walioko zaidi ya 300,000. Maandiko yanasema Gideoni wakaanza mazoezi ya kwenda vitani. Wakati wanaendelea na mazoezi, Mungu akamwambia Gideoni, hao wanajeshi 32,000 bado ni wengi. Embu fanya jaribio hili, watangazie mwanajeshi yeyote ambaye ni muoga, hajiamini, ana moyo wa kutetemeka, arudi nyumbani akakae yeye na mke wake na watoto wake. Gideoni alipotangaza, jamani, Mnafahamu vita vya Wamidiani? Mnafahamu walivyo wengi? Yeyote aliyemuoga ana moyo wa kutetemeka, hajiamini, arudi akakae na mke wake nyumbani. Gideon alipotangaza, Biblia inasema wanajeshi 22,000 wakasema sisi ni waoga, tuna moyo wa kutetemeka, wakarudi nyumbani. Bwana asifiwe. Unajua hapa tunajifunza nini? Liko somo pana sana na kubwa litakujenga kwenye maisha yako. Uoga ni dhambi. Mwambie jirani yako uoga ni dhambi. Mnyoshe kidole mwambie uoga ni dhambi. Yaani ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako usimwogope mwanadamu yeyote. Yaani usimwogope anayeitwa mwanadamu yeyote. Awe tajiri yako usimwogope, awe mme wako usimwogope, awe mke wako usimwogope, awe kiongozi usimwogope, isipokuwa mheshimu. Kuogopa wanadamu huleta mtego, bali anayemtumaini Bwana atakuwa salama. Mungu hafanyi kazi na mtu mwoga. Ndio maana alitangaza waoga wote rudisha nyumbani. Kuna watu ni waoga mpaka wamepitiliza. Kuna watu ni waoga hata kulala ndani. Yaani kuna watu wanaogopa kulala wenyewe ndani. Kuna hata mwingine mume akisafiri anaomba mtoto wa jirani, mama nani, naomba mtoto wako maana baba amesafiri. Ukimuuliza unaogopa nini? Ah, mimi naogopa tu. Kuna mwingine analala na hizi taa mpaka asubuhi. Mpaka asubuhi. Ukimuuliza sema nikizima taa naona maruerue, kuna majitu yananifuata. Nikiwasha yanakimbia. Uoga ni dhambi. Ndio maana katika Ufunuo anasema bali waoga sehemu yao ni katika ziwa la moto. Waoga, waoga. Uoga ni mbaya sana. Kwenye maisha yako ukitaka kufanikiwa usiogope. Hata kwenye maendeleo, ukitaka kufanya maendeleo usiogope. Una nguvu, huna nguvu, Mungu atakutia nguvu aliye hai. Kama unanielewa sema amen. Uoga ni dhambi. Kuna mtu analala na hizi taa, na mnafahamu kiafya hizi taa ni hatari kulala nazo. Kwa asili mwanadamu anatakiwa alale kwenye giza tororo. Yaani giza kabisa, lile giza ndio utakuwa na afya nzuri. Sasa kuna watu wanalala na hizi taa mpaka asubuhi. Zile taa sijui nyekundu, sijui za kukonyeza konyeza. Ukimuuliza sema nikizima wataniingilia. Wanapitia wapi? Umefunga grill. Madirisha na grill. Kufuli. Na wengine wameweka na chuma. Huyo mtu anapitia wapi? Na kuanzia leo kama ulikuwa unalala na taa kaache. Hizi taa zina madhara mengi sana. Haya ni madini haya. Ndio maana mtu analala na taa akiamka kichwa huwa kinauma. Unatakiwa ulale kwenye giza. Mwanadamu akilala kwenye giza ndio anakuwa na afya nzuri. Ndio maana mtoto tumboni kuna giza, ndio maana kanakuwa miezi 9. Kuna mwingine umeme ukikatika anawasha kale kasimu kake katochi, kanaelekea kitandani hivi. Anakaweka hivi. Yaani ili kuwe na mwanga pale kitandani. Sasa unajua huu ndio ushamba kuliko ushamba wote. Kwa nini ushamba? Kama ni mchawi ameingia, maana yake umemwambia nimelala pale, lakini kwenye giza hamuonani, kila mmoja anawanga kivyake, wewe unakoroma. Kama umeelewa sema amen. Kama tuko wote sema amen. Biblia inasema Mungu akamwambia Gideoni, tangaza walio waoga, wanajeshi 22,000 wakasema si ni waoga, tuna moyo wa kutetemeka. Wakaweka silaha chini wakaondoka. Katika wanajeshi 32,000 wakabaki wanajeshi 10,000. Mungu akamwambia Gideoni, kwao wanajeshi 10,000 mtapigana na Wamidiani walioko zaidi ya 300,000. Wakati wanajiandaa kuondoka, Mungu akamwambia Gideoni, hawa bado ni wengi, toa jaribio la mwisho. Waambie hivi, waende kwenye kijito cha maji, alafu wa act, wafanye kama usanii fulani hivi ya kwamba wako kwenye vita. Katikati ya vita wote wakahisi kiu ya maji. Alafu katika kunywa maji yatatokea makundi mawili. Kundi la kwanza wako watakao kunywa maji kwa kulambalamba kama mbwa huku wanaangalia adui. Kundi la pili ni yule wale watakaoweka silaha chini, alafu watatumbukiza kichwa chote huko kwenye kisima cha maji. Alafu nitakwambia hao waliotumbukiza kichwa kwenye kijito cha maji, weka mkono wa kushoto. Hao wanaolambalamba kama mbwa, weka mkono wa kulia. Gideon akawafikisha kwenye kijito cha maji. Akahesabu 1, 2, 3. Biblia inasema wanajeshi 9,700 wakaweka silaha pembeni, wakadumbukiza kichwa chote huko kwenye kijito cha maji, wakawa wanakunywa humo. Alafu wanajeshi 300 wakanywa kwa kulambalamba kama mbwa huko wanaangalia adui. Mungu akamwambia Gideoni, Hawa 9,700 changanya na wale waoga, waambie warudi nyumbani. Kwa sababu gani? Wewe unapambana na adui, unaingiza shingo kwenye maji, si akija anaimalizia tu hapo, kwa hiyo rudisha, wataleta hasara vitani hao. Alafu hao wanajeshi 300 fuateni wa Midian walioko zaidi ya 300,000. Na hivyo vita nitashughulika mimi Mungu mwenyewe. Yaani mmeshanitengenezea mazingira, mmeshanijengea madhabahu yangu, vita niachieni mimi. Maandiko matakatifu yanasema Gideon akamuuliza Mungu, kwa hiyo tubebe hizi silaha zote? Mungu akamwambia hapana, bebeni tarumbeta. Hapa ndo tunajifunza nini? Akili ya Mungu sio akili ya mwanadamu. Mawazo ya Mungu sio mawazo ya mwanadamu. Ndio maana Mungu angekuwa anafuata mambo wanaokuwazia wanadamu, leo usingekuwa hai. Kuna watu wanatamani leo ungekuwa umekufa, kuna watu wanatamani usingeolewa wewe, kuna watu wanatamani usingeoa, kuna watu wanatamani usingejenga, kuna watu wanatamani usingefanya hiyo kazi, lakini kwa kuwa Mungu anabaki kuwa Mungu na hafananishwi na chochote, ndio maana uko jinsi ulivyo. Kama unaelewa sema amen. Biblia inasema Mungu akamwambia Gideoni, beba tarumbeta. Na utaona kwa nini Mungu aliwatoa watu waoga wote. Ni kwa sababu ile vita sio vita ya kawaida. Kaambia mkifika kwenye geti la Wamidiani, Gideon, mtafanya kazi moja tu. Tenga wanajeshi wako makundi mawili. Kundi la kwanza watapuliza tarumbeta, kundi la pili wataimba upanga wa Bwana, upanga wa Gideoni, upanga wa Bwana, upanga wa Gideoni. Gideoni akamuuliza Mungu, kwa hiyo tukishaanza kuimba hivyo tuanze kuchinjana? Naambia kazi ya kuchinja nitafanya mimi, nyie kazi yenu ni kuimba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakafika kwenye kambi ya Wamidiani. Wamidiani wako huko milimani wamejaa. Gideoni kama kiongozi wao akahesabu. Pap! Wakaanza kupuliza zile tarumbeta, wanaimba upanga wa Bwana, upanga wa Gideoni, upanga wa Bwana, upanga wa Gideoni. Wamidiani waliposikia zile tarumbeta wakajua Waisraeli wamechukua majeshi ya jirani. Kwa hiyo wakatoka wengi kuliko ilivyo desturi, mwenye sime, mwenye rungu, mwenye mshale, mwenye nini, wakatoka wote wanawafuata Waisraeli kuwashukia hivi. Waisraeli wao wanaenda tu upanga wa Bwana, upanga wa Gideoni, upanga wa Bwana. Wao wanakuja na sime, mwingine anaizungusha. Wao Waisraeli hawana, ni upanga wa Bwana, upanga wa Gideoni. Hapo ndo maana utajua kwa nini wale waoga walifukuzwa. Maana adui yako anakuja na sime, na tarumbeta, upanga wa Bwana, upanga wa Gideoni. Hebu mshangilie Bwana Yesu anayetupigania vita. Maandiko matakatifu yanasema wakaanza kupuliza upanga wa Bwana, upanga wa Gideoni kwa ujasiri, upanga wa Bwana, upanga wa Gideoni. Wamidiani nao wakaja kwa spidi, alafu Midiani wa kwanza alipomkaribia Muisraeli, Muisraeli ana habari ni upanga wa Bwana, upanga wa Gideoni. Ile amenyanyua sime ili amkate Muisraeli, akajikuta anazunguka mara tatu, anamchinja Midiani mwenzake, na yule naye anamchinja mwenzake. Wao wanaimba tu upanga wa Bwana, upanga wa Gideoni, upanga wa Bwana, upanga wa Gideoni, upanga wa Bwana, upanga wa Gideoni. Yaani watu wanachinjana mpaka wakaisha. Hebu mpe Bwana makofi ya utukufu tena. Walipoona vita imekuwa kali, kiongozi wa Midiani akapuliza filimbi, akasema jamani, hii vita ina uchawi ndani yake, mbona tunachinjana? Wakakimbia, wakaacha maeneo yao. Waisraeli wakatamalaki kwenye yale maeneo, wakasonga mbele. Kwa nini? Vita alivishika Mungu mwenyewe. Kwenye maisha yako yote unayoishi, hakuna kitu kizuri kama Mungu kukupigania vita. Hakuna kitu kizuri kama watu wakajua Mungu anakupigania. Ndio maana ukipita kwenye vita, iwe ni kazini, iwe ni ofisini, iwe ni nyumbani, iwe ni majirani, iwe ni mahali fulani, usitumie nguvu zako, mtengenezee Mungu mazingira. Atapigana vita upande wako na watu wote watajua ya kwamba yuko Mungu aliye hai katikati yako. Kama unanielewa sema amen.